Ambie Maki.
Oh, mwanangu kakua, oh mbeleko, oh mwanangu kakua, mbeleko, oh mwanangu kakua, mbeleko, oh mwanangu kakua, mbeleko, oh mwanangu kakua, mbeleko, oh mwanangu kakua. Eh bana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kunipa afya njema. Eh bana, leo tumekuja kumsilimisha yule jamaa anaongea ongea mdomo, papalia nyingi hazifai katika ligi kuu au hususani wakutana na mwasimu yako. Huyu amelikoroga, kama lilikoroga basi sisi tutamnywesha ili ajue kwamba Dar es Salaam Young Africans ipo vipi. Alafu asikae na kujitamba kusema eti oh, nyie hampo sehemu fulani. Sisi wote tuko katika mashindano ya kimataifa. Bosi wetu ni huu mmoja, baba yetu ni huu mmoja. Shirikisho ni kafu, klabu bingwa ni kafu. Kwa hiyo Yanga kajitamba kusema kwamba wote hatupo, sisi wote tupo na yeye yupo. Leo namsilimisha kutokana na mdomo ambaye tangia majuzi anajipa kwamba sijui ana kocha wake, sijui anajiita nani, sijui nini na nini, sijui nini. Hiyo taarifa yeye. Leo namwezesha kuwa lazima nimkalishe, atake asitake, ndani ya kwa Mkapa Stadium afe Masai Mang'ati, namuweka kutokana na mdomo umemzidi.
Mgunda aliwasumbua sana kwenye mechi ya fainali, na Mgunda mara kadhaa wakati yupo Coastal Union alikuwa akiwatibulia tibulia historia zenu. Mpo unbeaten. Leo anataka kuwa kocha ambaye atatoa ile unbeaten ambayo mko nayo.
Mimi nisemee kwamba unategemea kwamba ulikuwa na kikosi gani au ulikuwa unategemea kwamba ulikuwa na timu gani? Coastal Union ni kawaida kumkamia Yanga na Simba aka Simbilisi aka Mikia kwamba ni timu ambayo haiwezi kuikamia Yanga. Kwa hiyo mimi nisemee kwamba yeye lazima afuate zile formation ambazo alikuwa kwenye Coastal Union na hii Yanga, kwa sababu Yanga inatafuta sehemu ambayo sentence ya kwamba ya kutetea ubingwa mwaka 22 23. Kwa hiyo kwamba yeye ni maneno yake, wacha ongee, sababu siku zote mchawi mpe mtoto wako akulelee ili maisha yaende. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Mgunda amejikanyaga na amelikoroga, sababu Yanga inatafuta sababu na nia yoyote iwepo. Ni heri kwamba Yanga ingebaki kule juu ili tungekusamehe kwamba tungesua au tungefanyaje, sababu kutokana wewe kule tumetolewa, tumerudi kwenye hatua nyingine, wote tuko kwenye kafu, ina maana kwamba hii mbinu yote ya kujizalisha. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Mgunda amelikoroga na amelinywa. Kwa hiyo lazima tumfunge na ajue kwamba Yanga iko vipi na utetezi wake uko wapi. Kwa hiyo si tishiki, si babaishi kwa msimu huu 22 23 kuelekea ubingwa wa mwakani.
Simba hii inaonekana imebadilika, inaonekana kuwa ni bora tofauti hata na msimu uliopita ambayo mmeifunga.
Na Simba hajabadilika, haina kigezo chochote. Labda niseme Simba amebadilika mchezaji mmoja ni Phiri tu peke yake.
Wewe unamuogopa Phiri?
Simogopi, nimesemea tu mchezaji mmoja. Kwa nini katika wachezaji 11, 11 kwa nini mmemtaja mmoja? Na maana ndio peke yake, alobaki wote hamna si lolote chochote.
Chama naye yuko vizuri unajua.
Ni kawaida, hamna. Chama yuko vizuri. Chama ni mchezaji wa kawaida.